Bwana kaka, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi ndugu yangu?
Naitwa Alphonse Kasiani, natokea hapo sokoni studio.
Ni mkazi wa hapa hapa, unajishughulisha na shughuli zako tu?
Nashughulisha na shughuli za soko.
Bwana, hamasa kuendelea kukata tiketi hapa ikoje ndugu yangu?
Hamasa ni kubwa na tunaomba wapenzi wote wa Simba waje kukata tiketi.
Bwana, kwa namna ambavyo unaona watu wa hapa Temeke Stereo, tiketi gani huwa wanapenda sana kuzikata kuelekea uwanjani?
Huwa za 5,000 ndo wanapenda sana.
Wanapenda sana. Wewe naye unazungumzaje kuelekea huo mchezo ndugu yangu?
Mchezo unajua mchezo utakuwa mgumu, lakini unajua tunashinda tu.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Hamna shida.
Poa bwana, vipi shehe ndugu yangu? Uko vizuri? Salama?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Asmani Machaku.
Na hii weka, zishike hivi. Zishike hivi. Zishike he. Tatu. Una mzigo?
Nimeuona.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Asmani Machaku.
Unatokea wapi au ni mkazi wa hapa unafanya shughuli zako hapa?
Mfanya biashara wa Temeke Stereo ndani hapo.
Tulia hapo. Hamasa ikoje hapa kuendelea kukata tiketi ndugu yangu?
Hamasa iko mzuri sana na tunaipenda sana na tumeshaizoea, tunataka iwe hivi. Iwe zaidi ya hapa. Tumeipenda sana.
Kwa namna ambavyo unaliona chama lako?
Chama langu nimelikubali na tunaelekea kuzuri na tunataka tuongeze vyuma vingapi pale? Kama vyuma vitatu mimi navitaka pale.
Bravos anakufa Benjamin Mkapa kesho kutwa.
Benjamin Mkapa kama kawaida. Nataka waniletee burudani ya kutosha.
Burudani ya kutosha.
Tamize watu hata vitatu vinne.
Na kichinjio unacho ndugu yangu?
Kama kawaida.
Uwanjani saa ngapi unaenda?
Uwanjani nitawahi mapema. Kama saa 12, saa 1 hivi natimba.
Mechi saa 10. Mechi saa 10.
Mimi nawahi 1 2 niko hapo.
Saa 1 asubuhi.
Mimi na mwani. Na upwiru unaitwa. Na upwiru sio kawaida. Mapema sana.
Sasa hata chai hujanywa kaka?
Chai itakunywa huko.
Utakunywa hapo hapo.
Itakunywa hapo hapo.
Au sio mwanangu?
Poa.
Haina noma, kila la heri. Poa. Bwana, watu wanaendelea kukata tiketi hapa. Kuna mshikaji mwingine naye hapa tutazungumza naye kutoka hapa Temeke Stereo. Yeye naye ataeleza na atazungumza mzuka na mwendelezo wa kuendelea kukata tiketi hapa unaendeleaje. Kwa hali jinsi ilivyo, watu wengi wanakata tiketi kuhakikisha. Bwana vipi ndugu yangu? Kama kawaida, simame kwa hapa kidogo. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Medari Omari.
Unaitwa nani?
Medari Omari.
Wewe ni mkazi wa hapa, unafanya shughuli zako tu hapa?
Mimi ni mtu wa shughuli za hapa na ni mkazi wa hapa.
Mkazi wa hapa.
Mkazi wa hapa pia.
Hebu chukua kwanza kabisa tiketi hiyo, chukua. Chukua. Waonyeshe watu tayari umeshakata tiketi. Zishike mbili huku na huku. Hiyo huku. Bwana mapema ndugu yangu.
Asubuhi tu.
Una muda wa kupoteza.
Hatuna muda wa kupoteza.
Unatamani kwenda kuona nini mwanangu?
Natamani kwenda kumuona Ateba pia.
Lionel Ateba Mbida.
Ateba Mbida.
Kwa nini kaka?
Kwa sababu namkubali na namwamini sana katika kazi, hana masiala.
Ikitokea amefunga je hapo kesho kutwa? Ikitokea amefunga je?
Itakuwa ni furaha zaidi kwa sababu wana Simba tunaamini msimu huu tuna timu bora.
Ubaya ubwela unafanyika.
Ubaya ubwela ndugu yangu.
Kila la heri mwanangu. Uwanjani unakuja saa ngapi uwanjani?
100%. Nahisi kwenye saa 7 saa 6.
Ushaingia uwanjani. Haina noma.
Okay, poa poa.
Haya poa. Bwana, kama ambavyo unaona hawa wamama nao wanaendelea na hili zoezi la kukata tiketi. Mambo ni mazuri kabisa, yani anatoka mtu anaingia mtu. Mama, habari yako mamangu? Sogea hapa kidogo. Habari yako mamangu?
Habari yangu poa tu.
Hebu inua kwanza, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Nasa Ahmadi Lukaga.
Hebu tuoneshe tiketi zako hivi mbili. Umekata mama?
Nimekata.
Kichinjio hicho.
Sana, chinja tu, mimi mwana Simba kweli kweli yani.
Wewe mwana Simba kweli kweli.
Yeah. Najua Simba yangu itafanya vizuri.
Itafanya vizuri.
Ndio.
Ambacho kinakufanya wewe uamini timu itafanya vizuri ni nini?
Usajili wangu ni mzuri. Usajili ni mzuri. Na mimi timu yangu kocha nimemkubali.
Umemkubali?
Yeah, kocha nimemkubali.
Unatamani kwenda kumuona nani? Unatamani kwenda kumuona nani siku ya mechi?
Ateba.
Lionel Ateba Mbida.
Na Kapombe.
Kwa nini unatamani kumuona Ateba na Kapombe?
Kapombe anamwaga maji kama kazaliwa upya kaka.
Kapombe anamwaga maji kama kazaliwa upya.
Kazaliwa upya.
Acha bwana.
Simba nguvu moja.
Kila la heri mama.
Inshallah.
Haya sawa. Waambie na mama wengine wakati uwanjani unakuja saa ngapi?
Mimi nakuja saa 7.
Saa 7.
Nakuja saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Nakuja saa 7 jua kama hili.
Uko ushakula mimi mpango wote vizuri.
Yaani fresh nakuja saa 7 mchana.
Ushapiga kura mtaani ni mpango wote fresh.
Fresh yani.
Haina noma mama, kila la heri.
Haya poa.
Sawa, ngoja niongee na mama mwingine hapa. Bwana ndugu yangu mambo vipi? Usiweke kwanza, itoe.
Pochi yeke mfukoni kwanza. Tuzungumze vizuri. Yeke mfukoni utaifunga tu. Yeke mfukoni. Mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Kama kawaida.
Shwari.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Rajabu au Babu Roja maarufu kama Sunzu.
Sunzu?
Yes.
Stopira Sunzu au Felix Sunzu?
Felix Mumba Sunzu.
Striker huyo ujue.
Striker wa boli.
Simba Sports Club ujue.
Hajawahi kukosea huyo. Yeah.
Hebu tuambie kitu gani mwanangu kimekuvutia mpaka umekata tiketi mapema kwa ajili ya mchezo kesho kutwa?
Mimi kama Sunzu, mechi za kimataifa ndio mechi zangu. Na sijawahi kukosa na Simba haijawahi kuniangusha. Na ndio maana niko tayari nikose mechi zote akisoma mechi ya kimataifa.
Kama hii tunaenda kucheza tarehe 27.
Yaani mechi zote ambazo Simba anacheza Benjamin Mkapa, mimi kama Sunzu nipo.
Sawa, Sunzu, tueleze namna gani ambavyo timu yako umeiona na imekuvutia kuweza kukata tiketi mapema kwenda kushuhudia mechi.
Kwanza mimi nina timu bora, timu yenye ushirikiano. Lakini nataka niwaambie tu wapinzani waje vizuri. Benjamin Mkapa Simba ndo nyumbani kwake. Na ukija ukikosea umeumia.
Acha bwana.
Kila kitu.
Bwana mwanangu.
Amini hivyo. Amini hivyo.
Mzuka ukoje ukata tiketi hapa stili?
Sisi Benjamin Mkapa sisi uwanja hautudai. Yaani Benjamin Mkapa sisi Simba haitudai.
Hatudai uwanja.
Haitudai. Tumemaliza kila kitu. Kila kitu tumemaliza.
Haina noma, usiondoke mwana, usiondoke.
Fresh.
Bwana vipi mambo bwana?
Bwana fresh kaka, Niko poa Fresh kaka.
Angalia hapa bwana. Uko poa? Kama kawaida. Unaitwa nani unatokea?
Bwana kwa jina naitwa Sultani Kionga AK.
Yes. Yes, ndio maana nimekaa hapo. Umeelewa?
Kwa jina naitwa Sultani Kionga.
Unaitwa nani?
Sultani Kionga.
Sultani Kionga.
Naam.
Unatokea wapi?
Bwana mimi natokea Mbagala.
Unatokea Mbagala.
Naam.
Mzuka kiasi gani au kitu gani kimekuvutia mpaka umekuja mapema leo ukasema nakata tiketi leo siku mbili kabla ya mchezo?
Naam, tumekata tiketi mapema leo na nia tujaze uwanja tupate ushindi.
Haya, kitu gani ambacho unatamani kwenda kukiona tarehe 27?
Naam, na tutamani kwenda kukiona katika timu yetu ifanye vizuri tupate pointi 3.
Na inawezekana pointi 3 zinapatikana za kwanza.
Zipo. Yaani zipo, wala usiogope. Kwa timu ile kaka, pale pointi 3 zipo.
Timu ile ya kina nani ambao unatamani kuona?
Kaka. Kaka. Ateba. Kaka. Ateba.
Lionel Ateba Mbida.
Bwana kaka. Ah, watu wanatisha kaka. Wanatisha. Yaani kaka watu hawafai, wanatisha.
Bwana wewe kaka wewe.
Atakaye kuja pale kafa. Akija kwa Mkapa hatoki mtu.
Vizuri kabisa.
Yaani fresh.
Bwana mwanangu, mzuka upoje hapa kuendelea kukata tiketi hapa stand?
Naam, asante sana bwana, pamoja sana.
Mzuka upoje hapa kukata tiketi stand?
Mzuka watu kama wote, watu tuko fresh na kila kitu, na sisi tuko moli imepanda sana. Tukate tiketi tukajaze uwanja.
Au sio?
Bwana fresh.
Kila la heri mwanangu.
Haina noma mwana.
Haina noma, poa.
Pamoja sana.